Miza bana.
Ni nini? Lazima ulete comedies kwa nini?
Unanigonga. Unanigonga. Unaekelea pole, mtu ekeleanga hivi eh. Sasa hivi.
Pole pole. Ah, unajua sasa mkono yangu ni ya mzito mpaka usoeane nayo.
Hapana. Nachekesha watoto. Ah, ananigonga hivi.
Ah, goja. Ah, kwa
Baada ya ekelea mosmos.
wacha kuharibu. Kama kawaida mimi ni Coaches Myke. Leo ni siku yangu ya happy birthday. Niko na mke wangu hapa naitangwa Mama Ethan. Siwezi kamuita majina mingi sana juu nisi ndikamutengure. Unajua gutengurwo? Ah, ng'ina wa ciana, mutumia mwene indo. Eh, nimesema? Acha kunichekelea. Ah, aki sijui kumintroduce sana juu tumesoeana. Tumesoeana. Hatujaisoeana, ndio tunaendelea kusoeana na kusomana. Ah, aki
One, one, one.
sigoje. Siku ya leo kuna kitu nataka kushare na nyinyi. Leo ni siku yangu ya happy birthday by the way. Leo ni ile siku nilizaliwa na nataka niwaambie kitu. Mimi si mhubiri na mimi si pastor na hata sipendi mambo ya upasta na nini na nini na nini. Lakini nataka nikuambie hivi. Chochote unago through kwa saa hii, kama we ni mgonjwa, au uko na njaa, hauna food, hauna mavazi, unapitia hali ngumu kwa sasa hivi, ujue kuna hope, kuna uwezekano mkubwa utoka kwa ile janga yenye ulipo. Lakini ujue hivi, ukisoma Galatians 5 kuanzia 19 mpaka 21, chochote unapitia saa hii, chochote unapitia saa hii, kama uko na magonjwa, uko na njaa, uko na stress, uko na yani ma stress kibao, chochote una go through kwa sasa hivi, kama hizo vitu zote ziko hapo unafanya moja yazo, jua venye utatatua ngoli yako, jua venye utatatua tu ngoli yako, juu God atembeagi na wenye dhambi. Kama unafanya hizo vitu, jua venye utatatua na hali yako. Yani, na hivyo ndio tunakafunga. Unasemaje?
Mm. Os.